Yes, bana, mchezo wa NBC Premier League baina ya Namungo FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans umezua vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika social media na hasa tukio la mkwaju wa penalty ambalo Dar es Salaam Young Africans walizawadiwa baada ya Faisal Salum kudaiwa kuangushwa katika eneo la hatari. Lakini baada ya hapo pia tukio lenyewe lilikuwa lenye utata. Penalty yenyewe ambayo ilifungwa na Saido Ntibazonkiza ilikuwa ina utata, kitu ambacho kimepelekea watu wengi kuzungumza maneno tofauti tofauti kutokana na jinsi ambavyo mapigo yalikuwepo katika penalty hiyo. Lakini pia tukaona kila mchambuzi akijaribu kuweka tanbii yake kwenye social media kujaribu kueleza kile ambacho amekiona hasa kwenye tukio hilo ambalo ni la mkwaju wa penalty. Sasa Shaffih Dauda tunajua naye pia aliweza kuweka maoni yake juu ya tukio hilo la mkwaju wa penalty. Baadaye Haji Sunday Manara akareact juu ya post ya Shaffih Dauda na baadaye ukaonekana ni mzozo fulani hivi ambao mashabiki huwa wanauendeleza, na hawa watu wawili wamekuwa kama mahasimu hivi katika social media kutokana na hichi ambacho huwa kinatokea kwenye controversy mbalimbali, kila mtu akijaribu kuweka msimamo wake. Kwa hiyo wamekuwa kama ni mahasimu hivi ambao wanakinzana kwenye mawazo ya kila mtu, na baadaye imefikia hatua ya kutoleana mapovu na vitu vingine kama vingi. Sasa picha hili lingine ambalo la Shaffih Dauda pamoja na Manara lilianzia hapa. Shaffih Dauda kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti kwa kuandika ya mchongo bila kupepesa na karibisha maoni yenu pia, akitoa credit kwa Azam TV kwa ile penalty, ile clip fupi ya penalty ambavyo ilikuwa inaonekana, akimaanisha hii penalty haikustahili, ni penalty ya mchongo kama alivyoibatiza yeye kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Kwa hiyo watu wengi sasa wakawa wanatoa comments kwa sababu yeye mwenyewe alisema anakaribisha maoni ya wadau kuhusiana na mkwaju huu wa penalty. Muda mfupi tena akaweka posti nyingine juu ya utata wakati Saido Ntibazonkiza anaweza kupiga mkwaju wa penalty, na ilikuwa kuna watu wengi ambao walikuwa kwenye box kabla ya Saido Ntibazonkiza kuweza kupiga penalty. Kisha akaandika hapo ni penalty inapigwa, ila kabla ya kupigwa kikundi cha wauni kilishajaa kwenye box na kuna mmoja kamzidi mpaka mpigaji wa penalty na imekubaliwa. Kisha Manara akareact kwenye comment kwa kuandika, mkitukanwa mnalalamika, nani muhuni kati ya wachezaji wetu na wewe mla rudhwa, mshamba mkubwa wewe. Alimaliza hivyo Haji Sunday Manara. Na huu ndio mjadala ambao nimekudokeza hapo mwanzoni. Manara na Dauda wameweza kujibizana kwa staili hiyo, maana Dauda akiwaita wachezaji kikundi cha wauni. Pengine justification ya baadhi ya vitu inakuwaga ni tofauti na jinsi ambavyo watu wanaweza kutafsiri kutokana na jinsi ambavyo mambo yalivyo kiuhalisia. Kwa mfano, nikupe mfano mrahisi, takataka. Takataka ni kitu chochote ambacho kiko mahali ambapo sio sahihi. Kwa hiyo unaweza ukawa na kitu chako kina thamani, lakini kwa sababu hakiko eneo ambalo sio sahihi, basi kinaitwa takataka. Kwa hiyo pengine Dauda alitafsiri yeye kwamba wachezaji kuwa eneo la kupiga mkwaju wa penalty, eneo la 18 yard kabla penalty haijapigwa ni uhuni na hawakutakiwa kuwepo pale. Kwa hiyo pengine yeye alitafsiri kwa staili hiyo, lakini pengine akija kujustify yeye statement yake ya kuita kikundi cha wauni, basi inawezekana watu wakaelewa kwa staili hiyo, ama huyo ambaye Manara anaweza pia kamuelewa kwa staili hiyo, lakini otherwise Manara alichukulia tofauti kwamba amewatukana wachezaji wa Young Africans na kuwaita kikundi cha wahuni, na baadaye akaweza kureact yeye kwa posti yake hiyo ambayo aliweza kucomment kwenye posti ya Shaffih Dauda. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo reaction imeweza kuwa na pengine inaweza kufika na kuzua mijadala mingi zaidi kwenye social media, lakini otherwise ilikuwa ni kitu kidogo tu na ni kitu ambacho kimeonekana kiuhalisia kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo katika 18 yard wakati mkwaju wa penalty kuweza kupigwa. Kwa hiyo ndo jambo ambalo mimi nimekutana nalo kwenye social media. Nafikiri kuhusiana na swala hilo la penalty, na wewe utakuwa umekutana na scenarios nyingi sana. Lakini baada ya hapo Haji Sunday Manara ye mwenyewe pia ameanza harakati za kuposti penalty mbalimbali ambazo Simba wamewahi kupewa ili hali sio penalty halali. Kwa hiyo ameanza kuposti penalty za chupli chupli, yeye anaziita hivyo, Kwa upande wa klabu ya soka ya Simba ambazo wamewahi kuzipewa hata misimu mingapi huko nyuma, yeye mwenyewe amewahi kuweza kuziposti penalti hizo. Kwa hiyo tunaweza kuona ni mjadala ambao unaelekea sehemu ambayo pengine tunatafuta kuhalalisha vitu ambavyo sio halali. Inatokea watu wengi hawajalalamika Young Africans kupewa penalty ambayo sio halali. Kama watu wako clear, wako very clear, ni makosa ambayo hata waamuzi wakiyafanya katika michezo ya Simba tunaweza kuwalaumu. Kwa mfano mchezo wa Ruvu Shooting dhidi ya Simba, mwamuzi alifanya kosa la Bernard Morrison kutopewa mkwaju wa penalty, ili hali ilikuwa ni penalty halali ya Bernard Morrison. Kwa dakika za mapema tu Morrison aliweza kuangushwa kwenye penalty box. Kwa hiyo hatuhalalishi kwamba timu fulani ipewe mikwaju ya penalty ambayo sio halali, ama hatuhalalishi timu fulani inyimwe mikwaju ya penalty, bali kinachotakiwa ni waamuzi kuweza kutenda haki. Kwa hiyo hatusemi kwamba Simba haijawahi kupewa penalty ambazo sizo za halali. Hatujawahi kusema kwamba Simba wameweza kufanyiwa hivi na hivi, kama jinsi ambavyo Manara anatafsiri. Manara anachokifanya ni kuweza kujaribu kuonesha kile ambacho Simba na yenyewe alikuwa anapewa pengine msimu uliopita, pengine misimu miwili iliyopita, lakini nafikiri hiyo sio content ya Shafi Dauda. Shafi Dauda amejaribu kuarticulate kwamba kitu ambacho kilifanyika kule katika uwanja wa Ilulu sio sahihi. Kwa hiyo hamna namna yoyote ya kukitakatisha, hata kama Simba angetoka kupewa mikwaju mitano ya penalty katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ambayo sio ya halali yote, hakuna namna ya kukisafisha kitendo kile. Kwa hiyo ni kufika level ya kuelewa na kuweka mapenzi kando, lakini kuweka mapenzi kando kuna ugumu wake kwa namna moja ama nyingine, japo inatokea scenarios inabidi kuweka mapenzi kando na kutofautisha professionalism na kuweza kuzungumzia mambo ya kiushabiki. Kwa hivyo akizungumza Shafi Dauda pengine anazungumza kwa upande wa yeye kama mwandishi wa habari na analitakia mema soka, na inawezekana anaweza kuonesha jinsi gani ambavyo yeye anaumizwa na vitendo hivi vya waamuzi kufanya makosa ambayo yako dhahiri wazi wazi kabisa, na matukio kama haya yanaoneshwa kwenye televisheni kupitia Azam TV ambayo ilikuwa live kabisa, na kwenye social media yanaruka na watu wakicrop hizo clip, na haileti picha nzuri kwa waamuzi. Na tumeona katika michuano mbalimbali ya Afrika waamuzi wetu wamekuwa hawapati nafasi mara kwa mara kwa ajili ya kuchezesha michuano hiyo. Nafikiri vitu kama hivi ambavyo vinaendelea kwenye social media, kwa sababu vinaonekana katika Afrika nzima, vinaonekana dunia nzima, inaweza ikawa inapunguza ile thamani ya waamuzi wetu. Kwa hiyo tunavyozungumza vitu kama hivi, hatuna namna kwamba tunaitakia timu fulani ipatiwe penalty ama tunainyima timu fulani isipatiwe penalty. Hapana, bali tunajaribu kuweka uhalali wa baadhi ya matukio na kuweza kurekebisha kwa namna moja ama nyingine ambayo inawezekana. Hebu nipe comment yako, unalizungumziaje tukio hili? Unafikiri kuna namna yoyote ambayo kuna timu ilionewa?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.